Na siri inayonisumbua moyoni mwangu, kukueleza ukweli, sina sababu kukuficha. Mapenzi yangu kwako, ukweli wa hisia zinanisumbua. Niliteseka sana na mapenzi, nipe nafasi moja, hakika utojutia. Nakupenda, say oh, this is my time, oh. Kupendana na wewe kipenzi, time of love, love, oh. Time, time, oh, time, time of love, oh. Muda wa mapenzi na wewe.
Oh, Dolini. Dolini mimi sio kuniletea pigo zile ujue.
Dolini kafanyaje mzee?
Oe babu. Dolini kaniletea bonge moja ya dharau mwanangu. Mimi Dolini wakati kabla sijaenda jela, mdemu nilikuwa namtaka. Sasa kaleta shiti zake mwanangu, oa. Sio poa. Lakini nini? Hajajua kama mimi nimebadilika, Timba yule wa zamani sio huyu wa sasa hivi. Sawa babu. Ila kanionyesha bonge moja ya dharau. Ila nitachokifanya, ile dharau zake nitaanza kumfunda mtu wake yule, halafu nimrudie. Mimi hajanijua.
Lakini mimi nilikwambia mzee wangu, wewe achana nao wa mademu. Kwa sababu wanajua wewe umekaa jela muda mrefu. Kwa hiyo achana nao kabisa, yaani usisababishe ukarudi kule kule jela. Wewe deal na issue nyingine baba.
Sikiliza, mimi mwanangu sijawahi kuletewa dharau. Sawa babu. Mimi sijawahi kuletewa hata dharau hata siku moja. Mimi nitachokifanya yule du yule, mimi nitamfunda, afu nitamwonyesha vile vile. Naanza kumfunda bwana wake, halafu naanza kumfunda yeye.
Afu Bob, mbona na wewe sikuelewi mwanangu? Yaani unajua tangia umetoka jela neno lako kubwa ni kufunda tu. Mzee, vipi? Umekuwa mpunga mpya na wewe?
Unasemaje? Oh babu, unasemaje?
Hamna mwanangu. Nisamehe, ila mimi naona hilo neno nalizungumza sana ndo maana. Yaani muda wote kufunda kufunda kufunda. Yaani mpaka najihisi kwamba na wewe jela wamekufunda yani mwanangu.
Kwa mwanangu unanichukulia poa, si ndio? Babu angalia, hata inaweza kukufunda vile vile ukizingua. Sawa babu? Acha miayushe babu.
Kama tulivyozungumza, bosi bado hajafika, lakini hiyo business card ambayo nimekupa utampigia, na yeye nimemwekea yako hapo mezani usipate. Kwa hiyo utakapompigia hautapata shida sana ya kujielezea. Karibu sana.
Asante sana. Kama nilivyokuambia, kampuni yenu nzuri, moja ya kampuni ambazo zinafanya vizuri hapa, na kampuni yenu ni mojawapo. Hivyo ni muhimu sana boss kupata taarifa zangu kwamba nilikuwepo hapa. Hivyo basi nina meeting saa 8 mchana, lakini nitajitahidi niwahi kurudi business leo tuweze kumaliza.
Mi naamini huu ndo mwanzo mzuri wa kufanya kazi kwa pamoja, na naamini hamtashindwana pia, na naahidi tutakupa huduma nzuri ambayo wewe mwenyewe utafurahia.
Nashukuru na ndio maana niko hapa kwa sababu najua watendaji wenu na kampuni yenu naifahamu vizuri. Hivyo basi leo naomba you must be tuweze kumaliza hii biashara. Hakikisha unamuassist boss leo kwamba kuna mgeni na ni important, hivyo baadaye itageuka.
Karibu sana na uwe na wakati mwema pia.
Asante sana.
Yangu nashindwa kukutazama. Nilikuwa na uoga kukuambia na kupenda.
Nimekuja tuongee mimi na wewe.
Karibu. Nakusikiliza.
Kwa nini unamfanya mdogo wako kama mtumwa?
Kwa nini unasema hivyo shangazi?
Kwa nini unamsumbua hivi? Familia inashindwa kuishi kwa furaha na amani.
Kwani mimi nimefanyaje shangazi?
Kwa hiyo hujui ulichokifanya. Wewe si nilikuuliza kuhusu Sasha na ukasema kuwa haumtaki tena.
Ah, bwana shangazi bwana. Ah.
Hakuna cha bwana shangazi hapa. Sasha ni mwanamke wa Alakei kwa sasa. Wewe wako ni mtoto tu pale. Wewe subiri mtoto azaliwe. Mtoto ndo wa kwako. Lakini kuhusu Sasha, Sasha ni mpenzi wa Alakei. Na huyo mtoto utampata kama kafanana na wewe. Na kama akizaliwa Mchina, utajua mwenyewe nini cha kufanya. Lakini Sasha atabaki kuwa mpenzi wa Alakei.
Shangazi, mimi nakuheshimu. Sitaki kugombana na wewe. Kozi nakuheshimu sana. Kwanza naona kabisa napoteza muda hapa. Natakiwa kuwa ofisini. Kuna watu wanasubiria.
Hakuna kuondoka. Nisikilize kwanza.
Shangazi, tuheshimiane basi hata kidogo. Kuna watu ofisini wananisubiria.
Kwa hiyo ninachoongea mimi ni upuuzi kwako, si ndio? Unakumbuka ulikabidhiwa nini kwenye hii familia? Si ulikabidhiwa wewe hii familia? Jeez, man.
Jonas,
No.
dadangu yuko wapi?
Si atakuwa chumbani kwake huko kalala.
Ah, basi sawa. Hapa bwana kuna jambo haraka haraka nataka nikushirikishe. Sijui nakwambiaje. Unajua na upwiru. Unajua upwiru?
Eh?
Na upwiru mpaka unafurumia. Usicheke.
Una?
Unafurumia. Hii sisi enzi zetu kwa tunaita ashiki. Wewe utanikera ujue. Unajua mimi na wewe tunatofautiana. Wewe sijui unalana. Wewe unapita nao kirahisi eh. Weupe twende. Weusi haya. Wafupi sijui wa manjano, wa pinki. Wakubwa, watoto wadogo. Mimi kinachoniponza mjombako najifanya nimenyoka. Huwezi amini, tangu nimefika kwenye huu mji sijabahatika kuonana na rangi ya ile kitu. Yani pengine nikija kuiona nikasahau kama ndio hii.
Mjomba, hebu ache bwana.
Danazi, unajua hizi ni kama mbolea. Mtu anatakiwa kumwaga sehemu stahiki.
Kwamba hata ikitokea kitu kimemea kinakuwa kitu hasa. Na ndio maana mnakatazwa kukwea mnazi kwa mkono mmoja, ile inaangamiza taifa la kesho. Unatakiwa umwage sehemu stahiki.
Kwa hiyo mjomba, wewe umeshindwa kutumia hicho kifimbo chako kukidhi haja zako. Wewe si ndio ulikuwa jinadi kule kijijini kwamba ukiuza hicho kifimbo hicho una uwezo wa kununua Dar es Salaam nzima hii pamoja na watu wake, wanaume kwa wanawake. Asa kwa nini usikiuze ukachukua wanawake wale ambao unawahitaji? Unataka kumaanisha nini?
Kwanza kuhusu kifimbo, ujue mwanamke si kama shati kwamba unaenda dukani tu kumnunua. Mwanamke anataka maridhiano. Kwa hiyo pesa si mali kitu. Na kuhusu mbolea za kwangu bana, kwa Shombe Shombe, ninaamini kuhusu Shombe Shombe, ipo siku takutana naye.
Hivi mjomba, hilo neno limeshindwa kutoka mdomoni mwako? Kila mara Shombe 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 Shombe. Mtoto wa watu huko masikio si atakuwa anamcheza? Alafu swala Shombe Shombe si tushaliongea tukalimaliza jamani.
Liliisha kwako Danas, kwangu mimi kila siku ni jipya. Yaani nikilala namuona Shombe Shombe, nikiamka Shombe Shombe, nikitembea, iko siku nitakutana naye. Mimi ni mtu ambaye ninaishi kwa malengo, na mithali lengo langu halijatimia, nitaendelea kuishi kama mwanasiasa ambaye yupo katika kampeni na uchaguzi bado.
Duma, subiri. Ehe, unawahi wapi? Nilikwambia kuwa nina kikao na wewe. Kwa hiyo wewe ulizani mimi sitaweza kufika hapa. Aya, kabla hujaingia huko ofisini kwako, naomba tuzungumze hapa hapa.
Shangazi, nimekwambia leo sina muda. Niko na ratiba nyingi sana. Please.
Sasa kati ya hayo majukumu yako, kati ya hayo mambo yako mengi, na hili pia ni jambo lako, maana umelitafuta mwenyewe. Kwa hiyo utalimaliza wewe mwenyewe.
Okay, fine. Wewe shangazi unataka nini?
Sikiliza, mimi nataka kusikilizwa. Nataka kupewa heshima yangu kama shangazi. Nataka ufanye kila kitu ambacho nakwambia.
Okay. Mimi nimeshafuata kila ambacho umeniambia. Kwani umesikia mimi kujibu chochote? Nimekutukana? Hebu niache basi nifanye kazi yangu. Mimi ni mtu mzima sasa shangazi.
Kweli wewe ni mtu mzima, lakini naomba nikukumbushe jambo. I think you forget everything. Sikiliza, umekumbuka tulivyomaliza msiba wa baba yako? Tulikukabidhi majukumu yote ya familia na ulikubali, likiwemo la kumlea mdogo wako Alakei. Yaani kifupi, kuiangalia familia nzima. Tulikubaliana hivyo. Wewe unafanya nini? Sikiliza, ninachokitaka kuanzia sasa, Umhudumie mdogo wako kama ulivyokuwa ukifanya mwanzo. Yaani kifupi, uiangalie familia, familia nzima. Duma, naongea hivyo kama shangazi yako na ninaomba utekeleze hilo. Ukiniona tena kwa mara nyingine na kanyaga hapa, utajua upande wangu wa pili. Kazi njema.
Mama, wewe ondoa wasiwasi kuhusiana na kesi. Nimeongea na Umi, anaishughulikia. Alafu tena kuhusiana na swala la mjomba, mjomba ndo asikuchanganye kichwa kabisa.
Mwanangu, lazima linichanganye kichwa. Mimi nina wasiwasi na mjomba wako. Sije kuwa tunakaa hapa alafu ikatokea siku akaenda kuturipoti polisi. Hivi si unajua kwamba ile picha bado anayo? Ile picha ambayo ilikuwa imebandikwa kwamba unatafutwa.
Yaani haijalishi anamiliki nini, ana kitu gani mkononi. Uzuri jambo limeshafika kwa Umi, limeshaisha. Alafu jana usiku mimi nimekaa na Umi, nimeongea naye karibia usiku mzima. Amenihakikishia hilo jambo anaenda kulimaliza.
Sawa, wasiwasi ndo akili, na ndio maana nikasema bado nina wasiwasi na mjomba wako. Sawa, Umi ametuweka hapa, tunakula vizuri, tunalala sehemu nzuri, tunaishi maisha mazuri, lakini isije ikatokea siku tu tumezingirwa hapa, halafu jua kwamba polisi wakija hapa kukukamata hawatakukamata peke yako, tutakamatwa wote.
Mimi imani yangu ipo kwa Umi. Nyinyi kama mmwamini basi, lakini mimi matumaini yangu yote nimeweka kwa Umi.
Hata mimi Umi namwamini, na ndio maana mpaka leo tuko hapa. Ila kumbuka kwamba mjomba wako akili zake ni mbili kasorobo.
Na bora zingekuwa mbili kasorobo. Yaani hakuna kabisa mimi naona. Ile unampendelea mbili kasorobo. Yule hakuna kabisa bana, hamna kazi.
Nacheka kama mazuri. Mjomba wako unatakiwa tukae naye kwa akili. Yaani muda mwingine kama anakuwa yes, muda mwingine no. Yaani ni mtu ambaye anajichanganya changanya. Mwisho wa siku tunaona tumezungukwa hapa huu.
Nilikuwa namuulizia Kendi.
Habari yako?
Sorry. Salama.
Karibu. Mimi Kendi simfahamu. Mimi ni rafiki wa Sabrina. Sabrina alinipa namba ya Kendi. Nikaongea naye, akasema bado yuko Rufiji, hajui atarudi lini. Na ndo alonipa namba ya Sasha. Sasha tulikuwa naye hapa ila kaondoka asubuhi. So
Mimi nashukuru kukufahamu. Naitwa Mtima.
Naitwa Moyo Mashine.
Moyo Mashine. Una jina zuri sana. Aise? Sijui wazazi wako walikuwa wanafikiria nini kukuita jina kama hilo. Lakini I think ni kwa sababu tu ya uzuri wako. Kwa hiyo Hapo unaishi mwenyewe au uko na boyfriend?
Hapana, naishi mwenyewe. Kiufupi niko single. Kwani Ken ni nani yako?
Ah, Kendi ni mshikaji wangu tu. Ah, unajua zamani tulikuwa tunavuta wote ganja na Kendi. Kendi alikuwa ni mtu hapa sana. Umeona, sasa kuna time akaacha. Baada alivyoacha mimi nikaona bora tu tuendelee na ushikaji wetu. Kwa hiyo kuna time nakuja namtembelea na nini hivyo tu. Umeona? Lakini kitu ambacho kilituunganisha ni unajua.
Okay, sawa. Karibu anytime.
Asante sana. Mimi nitakuwa nakuja kukutembelea nikipata tu muda. Sijui tunaweza tukabadilishana namba za simu.
Hakuna shida.
Thank you. Basi mimi nikuache.
Nina siri inayonisumbua moyoni mwangu, kukueleza ukweli sina sababu kukuficha. Mapenzi yangu kwako, ukweli wa hisia zinanisumbua. Niliteseka sana na mapenzi, nipe nafasi moja, hakika utojutia. Nakupenda, say oh, this is my time.